Karibu sana mtazamaji wa Bongo Headlines, tupo na Justine Kessy kwa ajili ya kuzungumza taarifa za kimichezo ambazo zinaendelea kuchukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii. Mimi jina langu naitwa Dickson George, lakini niko pamoja na Justine Kessy kwa ajili ya kujadili mijadala mbalimbali ambayo inahusu soka kwa hivi sasa. Kaka Justin, uko vizuri?
Namshukuru Mungu. Yeah, tukishakutana hivi basi ujue kila kitu kiko poa bro. Yeah, tunamshukuru.
Kila kitu kiko poa.
Yes.
Sawa, yaliyojiri kwenye michezo na yanayoendelea kuchukua nafasi, moja kati ya taarifa ni inayomhusisha kocha wa Young Africans ya Romain Folz. Maandiko yamekuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, baadhi ya wachambuzi, wataalamu wa masuala ya kimichezo wakiandika maandiko yao, lakini Justine Kessy naye pia ana andiko lake kwamba Romain Folz huenda asiushuhudie uchaguzi wa Oktoba 29. Nini Justine Kessy ameona na yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii? Justine Kessy, ye maoni yake ni yapi?
Nakiri niliandika hivyo kweli. Ni baada ya kujiridhisha kwa vyanzo vyangu. Nadhani nishafanya interview na wewe nikitetea, nikiamini kwenye project mpya ambayo inaandaliwa ya mpango wa muda wao mrefu. Nimezungumza uwezo wa wachezaji, nimezungumza ubora wa management ya Yanga, jinsi ya kuleta benchi la ufundi zuri ambalo wamekuwa na mwendelezo wa mafanikio kwa miaka hii minne na lakini nimezungumzia jinsi ambavyo Romain Folz nimemuona mazoezini anavyoandaa timu yake. Nilitolea ushuhuda wa jinsi ambavyo kwanza hapa naomba nikubaliane, changamoto lazima zipitiwe kwenye kipindi chochote cha mabadiliko.
Ndio.
Kwa kuna kipindi chochote cha mabadiliko kina matamu na machungu na kuna ya kawaida. Kwa sasa ni ya kawaida kwa sababu Yanga matokeo waliokuwa wanayapata wanayapata, ila burudani ndo watu hawaipati.
Ndio.
Kwa hiyo hii ni kawaida, sio mbaya. Hapa tumeelewana mwanzo.
Nimeelewa.
Thank you. Hawaja concede goal till mpaka sasa. Lakini ukitoka hapo, kocha mzuri ni yupi? Kocha mzuri ni yule ambaye akija kwenye timu yoyote mpya ana uwezo wa kuibadilisha timu yake kutokuwa vile ambavyo mmeizoea. Hilo la kwanza. La pili, lazima kuwe na vision, yani goli ambalo wanatakiwa walifikie.
Ndio.
Ila wakati anaitafuta vision, kuna mission ambazo atazipitia, na wakati anazipitia mission lazima tuone progress. Yes, inaweza isiwe kwa haraka na inaweza ikawa kwa haraka. Lakini sifa yake nyingine ya tatu, lazima awe kocha ambaye malengo yake yako wazi kupitia taasisi anayoifanyia kazi. Kwa aidha kupitia uongozi, afisa habari au wao benchi la fundi wakipewa nafasi ya kuyazungumza. Kitu cha nne na cha msingi, awe na uwezo wa kuimprove viwango vya wachezaji, kuibua vipaji, kumtoa mchezaji ambaye alikuja na kiwango alafu ghafla akaonekana amedrop, manake ni improvement hiyo, si ndio?
Ndio.
Lakini ni mtu ambaye anaweza kang'ang'ania misimamo yake na ikaweka na aka-prove watu wrong. Ni kocha yupi? Ni kocha yupi katika wanne waliopita Yanga angeweza kumtumia Andambwile na kuacha mchezaji wa kimataifa nje?
Kocha yu.
Hao makocha wanne waliopita wote wametumia vivuli vya Nabi, walimtumia Aucho. Uongozi wa Yanga na msimamo wake uliachana na Aucho, lakini uliweza kuboresha mkataba wa Andambwile.
Ndio.
Romain Folz, kuna mtu angemtarajia angeweza kuaminisha kwamba Andambwile anafaa kucheza kikosi cha kwanza na Barakonte acheze kakae nje? Kuna kocha ambaye tungeamini angeweza kufanya hivyo? Wewe ulitarajia hayo?
Hapana.
Je, Andambwile amecheza kwa ubora, hajacheza kwa ubora
Kwa upande wangu amecheza kwa ubora.
mpaka michuano ya kimataifa na akafunga goli ambalo nzuri sana. Tuko sahihi?
Sahihi.
Huyo kwangu mimi ni kocha bora. Kitendo cha kutu, yani wala sitaki wachezaji wengi kuimprove tu au kutuambia hii ni potential lazima niitumie na ika work out. Kitendo cha kutuaminisha kwa Andambwile na sio Barakonte ambaye tuliamini ni mbadala wa Aucho. Kocha mchezaji ambaye mwaka jana Alikutana na Gamondi, alikutana na Ramovic, alikutana na Hamdi, na hawa wote wameshindwa kumtumia.
Mm.
Kumbuka Andambwile ananunuliwa, Gamondi alishakuwepo na mwaka hapa, atashachukua ubingwa wa ligi.
Mm.
Kwa anamfahamu. Hata kama alikuwa amfahamu, lakini wale waliokuwa kwenye scout timu nyingine walishamuonesha video zake, bwana tunayemleta potential yake ni hii.
Mm.
Sasa lazima ukae na management, hata kama management ndio wanasajili.
Ndio.
Na ukumbuke kulikuwa na technical director, yani TD au mkurugenzi wa ufundi ambaye ni alikuwa ni Amolin yule.
Mm.
Molin.
Mm.
Si ndio? Yule ambaye alikuwa KMC na Azam zamani.
Nazo. Mm, yes.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba Folz amekuja kutuziba midomo kwa Andambwile.
Mm.
Sajili ambayo ilionekana moja kati ya sajili loko za ndani zilizofeli. Kwa hiyo kwangu mimi ni kocha mzuri. Kwa mimi nadhani kulikuwa, ndo maana nilikuwa napigia kelele kwamba tuapewe muda, kwamba niliamini kile anachokiandaa kitaleta tija kwa Yanga.
Mm. Mm.
Lakini pressure imekuwa kubwa, mbaya zaidi alipopata sare kule Mbeya ndio imeenda kuharibu zaidi uvumilivu. Tuliambiwa ameshaondoka Afrika Kusini, and now tumeona amerejea na amefanya ambacho amekifanya.
Mm.
Tumeona mazoezini jana Yanga wamerejea KMC pale, si ndio?
Mm.
Lakini taarifa ambayo ilikuwa mimi nimeipata before kuondoka na kurejea mazoezi kuanza upya, niliambiwa hatoendelea, wanatafuta kocha mpya.
Mm.
Yes, Yanga wanaendelea kutafuta kocha mpya. Na ni yes, Romain Folz ametengeneza pressure kwenye uongozi wa Yanga ambao mara nyingi umekuwa uko strong, haupelekeshwi na yanayoendelea.
Mm. Mm. Mm.
Wameweza jinsi ya kujibu hoja kwa matokeo.
Ndio.
Yaani unaweza ukawa mjibu sana wa maneno, lakini ukatoa mafanikio na wanaoleta pressure wakanyamazishwa na matokeo ambayo unayatoa uwanjani kama timu na mafanikio, si ndio?
Mm. Mm.
So kwangu mimi mara ya mwisho kwa nini nimeandika hivyo? Kwa sababu nilipata majibu kwamba wanatafuta kocha mpya. Nilijibiwa na nani? Anaweza asiwe kiongozi wa Yanga, lakini ikawa katika timu yao ya scouting yao, mimi na baadhi ya watu nawasiliana nao, labda inawezekana sio uongozi wa Yanga, ila kuna watu ambao wanafanya nao kazi, pengine mimi nilipata taarifa.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kweli kocha anatafutwa, na ni kweli kocha huyu amesababisha pressure kuanzia mashabiki, wadau na wanachama.
Mm. Ndio.
Sina uhakika huko juu kwenye uongozi kama kuna pressure yoyote kwamba aondoke au abaki, lakini naamini kuna disappointment ambayo imetokea na kocha mpya alikweli kulikuwa na hiyo utaratibu wa kumtafuta, na ni kweli kwangu mimi naruhusu abadilishwe, na yani nikisema naruhusu maanake nina mamlaka, no.
Mm. Mm.
Naona ni sawa akibadilishwa, ila kwangu mimi kitaalamu nilipasa kuona Folz angebaki, mimi kama JUSTINE KESSY, kwa sababu ndani ya mwezi mmoja na nusu miwili ameweza kutuletea Andambwile akiwa na ubora ambaye makocha Gamondi, Ramovic, Hamdi walifeli.
Ndio.
Na sio wao tu, kulikuwa na mkurugenzi wa ufundi nishakwambia Molin, naye alikuwa hata hamuoni basi ili wampe nafasi, kwa sababu yule alisajiliwa na Yanga tukiamini akiwa na ubora, na ni taifa letu lile Tanzania, faida kwa taifa hili.
Mm. Mm.
Ukiwa nao hao wawili yeye na Kagoma kama holding midfielders ni faida kwa taifa wa chini. Kumbuka kuna Bitegeko yuko Azam pale, yote hiyo ni taifa faida. Kwa kwangu mimi ningepewa nafasi ya kushauri, ningesema Romain Folz abaki, ila kwa pressure iliyopo na watu wana haraka, hakuna anayeweza kusubiri tena Yanga ianze upya, kwa sababu Yanga ishafika hapa kwa Afrika Mashariki na Kati kuelekea ngazi ya Afrika, umeelewa, kimataifa.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa kwangu mimi, kwa sababu jambo ni lao, it's okay watakavyofanya, ila ningeambiwa mimi nitoe ushauri wa mwisho, Folz ningembakiza.
Mm. Kwa sababu tu ya Andambwile.
Not ya Andambwile, nimekwambia progress naiona.
Mm.
Yaani timu imebadilika. Timu nimekwambia katika michezo Yanga hawajamaliza michezo 8 sidhani ya kiushindani. Lakini timu imebadilishwa mara 6. Timu imebadilishwa Hata Nabi aliwahi kusifika ndani ya timu mechi 10 tu za awali.
Mara sita.
Nabi Tanzania aliweza kutumia wachezaji wote waliosajiliwa Yanga.
Mm.
Na baadaye sana Yanga ndio kuja kupata kikosi cha kwanza. Wa kwanza wao Aucho alichelewa kuingia kikosi cha kwanza. Baka mwenyewe alichelewa kuingia kikosi cha kwanza. Kama unakumbuka alikujaga Januari akachelewa sana kuingia kikosi cha kwanza.
Mm.
Yaani ina take time kwenye mabadiliko yoyote.
Lazima muda utakuwa na maumivu ndani yake. Yaani ule muda ambao unatafutwa ule lazima utaleta maumivu. Kwa kwangu mimi ningekuwepo nimeambiwa ni shauri kitaalamu, Folz unambakisha. Yaani amini hilo.
Folz abaki.
Mimi hapa ningeambiwa ni shauri, sio kama inavyopaswa kuwa. Elewa Kiswahili. Inavyopaswa kuwa ni wao wanavyoona iko sawa. Kwa sababu wanahitaji sasa, Yanga ishafika juu, wanaamini wana nyota bora, nyota mahiri, hodari. Yes, wanapaswa kupata kile ambacho wanakihitaji. Ila mimi kwa sababu naangalia zaidi mbele, mimi kwangu ningeamini Folz angebaki. Sijui kwa nini, najua mimi sababu zangu za msingi. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi si utazami mpira hivyo mnavyoutazama nyinyi. Nimefundishwa na watu makini sana kwenye eneo hilo, nisamehewe bure. Inawezekana mimi ndo sijui kuliko mtu yote. Sina utambuzi wa mtu yote. Ila mimi naamini nilichokiona kwa Folz. Mwenyezi Mungu anisamehe. Wengi wanakosea. Wanaoona anatakiwa kuondoka. Hakika nakwambia. Wengi wanaoona kwamba anatakiwa Yes.
Wanakosea. kuondoka. Kaka, just in case kama Young Africans wakafikia maamuzi yao ya kuachana na Folz, kuna athari yoyote kwa timu ambayo imeshaanza kuingia kwenye mashindano kubadili kocha?
Okay, very good question. Ndio maana nilitaja hapa mwaka jana. Mwaka jana Yanga ametumia makocha wangapi?
Zaidi.
Aliingia Gamondi ambaye alikuja nayo mwaka juzi. Akaondoshwa. Timu ikabaki na Molin kama caretaker ambaye anaifahamu Yanga kwa sababu ashafundisha hapa Bongo timu mbili tofauti, na tayari alikuwa technical director wao na alishafanya kazi na Gamondi.
Yes.
We good.
I
Kwa akawa anawajua wale nyota, anajua flow ya Yanga, anajua nini wanataka. Yakaa vizuri, akaletwa Ramovic. Ramovic alivyoletwa akatingishika kama mechi moja hivi, moja na nusu, lakini baada ya hapo moto wake uliwaka. Kidogo akaja Hamdi na wakachukua ubingwa kibabe kabisa kwa kumpiga mtani wao wa jadi. We got.
Ndio,
Manufaiko haya yote kwa sababu backbone ya Yanga ilikuwepo. Djigui Diarra, Bacca, Dickson Job, Khalid Aucho, Mudathir Yahya Bas, Duke Abuya ambaye alikuja mwaka juzi.
Ndio.
Tuko sahihi?
Yeah.
Niko sahihi?
Sahihi.
Sio mwaka jana?
Duke Abuya aliingia msimu jana. Sio msimu juzi.
Msimu jana eh? Lakini tayari alianza na timu kwenye pre-season.
Pre-season, yeah.
Tuko sahihi eh?
Sahihi.
Kwa alikuwa ni ingizo ambalo linaingia na kutoka. Sawa eh? Haya, wana Max Nzengeli, wana Pacome Zouzoua, wameanza mwaka jana. Kulikuwa na Mzize, Dube tayari alikuwa ashakuwa na timu, si ndio?
Ndio.
Waliendelea mpaka Afrika Kusini wakabeba mataji. Kwa hiyo kulikuwa na wachezaji wa eneo hili la kati mpaka mastreka pale.
Ndio.
Unaona wana namba 10, namba 8, 7, I mean 8, 11, eneo hili lote hili lilikuwepo lina miaka mitatu miwili na nusu. Mabeki wa pembeni Israel utasema ni mpya. Ana msimu kama mmoja na nusu miwili. Huku kuna Boka naye ana msimu mmoja na nusu na miwili. Kwa maeneo ambayo yalikuwa ni mapya, mageni, namba 2 na 3 katika kikosi chao.
Ndio.
Lakini chote hapa eneo hili lote mpaka mbele lina miaka miwili na nusu mitatu. Kwa tayari kulishakuwa na hiyo backbone. Akiondoka Folz right now, Folz amemwamini Andambwile, lakini Andambwile haikuwa backbone ya Yanga ya mafanikio.
Ndio.
Ameshamuintroduce Dumbia. Nadhani ni hao wawili, namba 10 na namba 6.
Lakini hata Edmund John naye pia huwa.
Yani hizo in and out hizo ni zake yeye. Yani ndio maana nimemsifia kwamba so far ameshatumia nyota wengi isipokuwa labda sijui na Dennis Nkane mwenyewe nishamuona uwanjani. Dennis Nkane nishamuona uwanjani. Kama nimekosea sijui, lakini ukifuatilia anawakosa namba 6 ambaye amecheza miaka 4 mfululizo Yanga Aucho, ilikuwa faida sana kwa makocha waliokuja hawa caretaker.
Ndio.
Lakini alimkosa Aziz Ki ambaye alishakuwa timu ameibeba hivi, ameweka mpaka ashakuwa MVP. Kwa na kumpata Dumbia. Dumbia ana uwezo wa kureplace pale, yes. Tunaona anayoyafanya kwa haraka kabisa. Ameonekana moja kati ya wachezaji mahiri kabisa walionunuliwa, walioletwa msimu huu kwenye ligi yetu, si ndio?
Lakini Andambwile kwa sababu ana faida, anaifahamu Yanga, sio kwa sababu ameingia Yanga. Alishakuwepo, anaiona Yanga ina mafanikio, akaingia msimu jana kaiona anavyocheza hata kina Khalid Aucho na flow yao, na tayari kocha huyu ameshaanza kumwamini na kumpa nafasi, si ndio? Kwa kuna confidence imeongezeka, si ndio? Makocha atakao kuja atakuwa na athari. Yes. Kwa sababu ile flow ya Yanga ya Nabi sio hizi tena. Kwa inaweza kuna mawili. Akaweza kutumia resources alizonazo, wale nyota mahiri wakampa matokeo na tukasema Folz alikuwa anawachelewesha Yanga. Lakini pia anaweza akaja akasema hem, ngoja nijifanye na mimi nianzishe kitu changu. Inaweza ikatokea mbaya zaidi kuliko hata ya Folz ambaye sio tu kwa sababu anacheza vibaya, lakini anakupa matokeo na clean sheets.
Ndio.
Kwa hiyo unanielewa point yangu
Nakuelewa vizuri.
kwamba inategemeana 50-50 kwangu mimi. Inaweza ikawa na matokeo mazuri mara mbili au mara tatu zaidi kutokana na nyota walionao Yanga, lakini inaweza ikawa ngumu akisema ana vitu vyake anataka viingie kwenye timu, maana yake kuna mfumo utavurugika.
Ndio.
Na tayari mbaya zaidi, hakuna timu ambayo imecheza mechi tatu mfululizo katika hawa nyota wa Yanga. Kumekuwa na mabadiliko mabadiliko ya mara kwa mara. Hapa naeleweka?
Unaeleweka.
Yaani hakuna kikosi ambacho kimecheza wachezaji 11 kinaanza mara tatu mfululizo. Sikumbuki tangu ligi zimeanza kwa Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo ingekuwepo nimeona hiyo chemistry, kocha angeongeza vitu vyake, wange flow. Kwa hiyo ina madhara na ina faida. Kwa kwangu mimi siwezi kutolea moja kwa moja kwamba akiondoka watafanikiwa au akiondoka watapata changamoto. Siwezi kuitolea ushahidi kwenye hilo. Ila naamini Folz anatakiwa kubaki.
Folz anatakiwa kubaki.
Ila inavyopaswa anatakiwa kuondoka. Kuna mimi, alafu kuna pia utakwa wa taasisi na wadau wao na wanachama. Inapaswa aondoke. Kwa sababu tayari hata yeye confidence sidhani kama anayo tena. Atakuwa ni yule kocha mwenye pressure, wachezaji wakiona kabisa huyu kocha anytime anapaswa kuondolewa, si ndio? Kunakosekana ile chemistry ile ya management kwenye benchi la ufundi, uongozi na wachezaji, mbaya sana, inasumbuaga sana. Naweza kutolea mfano Manchester United wanavyosumbuliwa, Wakongo wao wanaaminisha kocha sio, mifumo sio, wachezaji wanacheza wana uwezo, tunaona kocha anaamini mifumo sahihi. Yaani unaona hiyo disturbance. Hayo makelele huwa sio mazuri sana. Timu zinatakiwa ziwe na utulivu kweli kweli, kuwe na muunganiko kila pahala, mashabiki, wadau, wanachama, uongozi, benchi la ufundi na wachezaji. Kunakuwa kuna muunganiko wa kuaminiana, kuwe na ile confidence. Yaani kila kitu kinaanzia upstairs. Na hofia hiko 50-50, yes.